Ujerumani ina matumizi makubwa ya magari. Lakini mbali na magari kuna aina mbalimbali za usafiri wa umma katika miji na majiji. Watu wanaohamia Ujerumani au kuja kwa likizo huchanganyikiwa haswa na mchanganyiko wa mfumo wa usafiri wa treni nchini. Je, kuna tofauti gani kati ya Straßenbahn, Stadtbahn na S-Bahn? Na mtu anajuaje ni tiketi gani anapaswa kununua? Katika video hii nitakuelezea. Tuanze.
Kwa watu wanaoishi mjini na kutumia usafiri wa umma, hutumia ofa za kampuni ya usafiri inayohudumia mji huo. Huku Cologne kwa mfano, kuna kampuni ya usafiri wa umma ya Cologne KVB. Mbali na mabasi yanayoenda kila pembe ya nchi, kampuni kama hizo zinadhibiti mchanganyiko wa aina za treni unaotegemea na mji au mkoa uliopo. Aina nne za treni zinazotumika katika miji ya Ujerumani ni U-Bahn, Tram, Stadtbahn na S-Bahn. U-Bahn au Untergrundbahn, yani treni inayopita chini ya ardhi, inapatikana katika miji minne ya Ujerumani. Katika mji mkuu wa Berlin, huko Hamburg, München na Nürnberg. Treni hizo karibu huendeshwa chini ya ardhi pekee, kasoro sehemu hizo ambako zinaendeshwa juu, mfano U-Bahn namba 2 huko Berlin. Treni za tram au Straßenbahn zinasafiri barabara za magari kwa kutumia reli zao. Kwani treni hizo hugawanya nafasi ndogo barabarani na magari, huwa ziko mfupi na kusafirisha abiria wachache kuliko treni za U-Bahn. Katika miji mingi midogo katika upande wa Ujerumani uliokuwa Ujerumani Mashariki hadi mwaka wa 1990, tram ndizo treni pekee za mjini. Tatu, kuna Stadtbahn. Treni za mji zinavyoitwa kwa Kijerumani huendeshwa barabarani pia, lakini mara nyingi zina safu maalum na ndio maana ina kasi na urefu zaidi ya tram. Kuanzia miaka ya 60 ya karne iliyopita, magari yalizidi kuathiri maendeleo ya ujenzi katika miji mingi Ujerumani. Kwa hivyo njia mpya za Stadtbahn zilijengwa chini ya ardhi pia. Kwa hivyo Stadtbahn mara nyingi ni mchanganyiko wa tram na U-Bahn. Hapa Cologne, kwenye stesheni nyingi za Stadtbahn ambazo zinapita chini ya ardhi, bado unaweza kuona ishara ya U kama U-Bahn. Kwenye stesheni zinazopita juu hamna U. S-Bahn au Schnellbahn zinapatikana katika miji kadhaa. Katika mji wa Berlin au Hamburg, S-Bahn inahudumia jiji lenyewe. S-Bahn nyingine nyingi kama vile katika maeneo ya Frankfurt au Cologne huhudumia maeneo makubwa zaidi. Usibabaike na hali kwamba S-Bahn nyingine zinaendeshwa chini ya ardhi pia. Zaidi ya hizo aina nne za treni za mjini, huko Wuppertal na Dortmund pia kuna treni zinazoambaa, yani kuning'inia. Lilian Mtono alitoa ripoti maridadi kuhusu treni inayoning'inia huko Wuppertal. Mbali na treni zinazohudumia miji na majiji, kuna treni za mkoa zinazojulikana kama Regio, ambazo kwa kawaida huunganisha miji kadhaa katika maeneo makubwa na kusafirisha maelfu ya wasafiri kwenda kazini na kurudi nyumbani kila siku. Kitaifa, treni za Intercity Express na treni za Eurocity au Intercity huonekana katika stesheni za Ujerumani kote. Treni za makampuni husika za nchi jirani za Ujerumani pia huhudumia stesheni katika mikoa ya mpakani.
Kubaini ni tikiti gani hasa unahitaji kwa safari yako inaweza kuwa changamoto. Huwa zinapatikana kwenye mashine nzito kama hii au kupitia app kwenye simu yako.
Kwanza ni muhimu kujua ni aina gani ya tiketi unayohitaji kwa safari yako. Ikiwa unaenda njia moja tu, kwa mfano kwa sababu unakwenda uwanja wa ndege, unanunua tiketi moja ambayo inaweza kutumiwa kwa masaa mawili, lakini kwa safari ya njia moja tu. Hata kama umefika baada ya nusu saa tu, hautaruhusiwa kurudi na hiyo tiketi. Ukikaguliwa bila kuwa na tiketi, utaadhibiwa kulipa euro 60. Ikiwa unajua mapema kwamba utasafiri sana katika siku zijazo, nunua tiketi ya safari nyingi ambayo unaweza kuitumia mara kadhaa. Cologne kwa mfano unaweza kuitumia mara 10. Kisha kuna tiketi za kila wiki, za kila mwezi, tiketi za ziada za kubeba baiskeli yako, tiketi za kusafiri jimbo zima, tiketi za watalii, tiketi za daraja la kwanza na zinginezo. Jambo muhimu zaidi kujua ni zoni gani uko na zoni gani unasafiri. Bei ya tikiti inategemea sana na zoni hiyo. Kwa mfano, nikitoka Cologne kwenda Aachen, lazima ninunue tiketi tofauti kulingana na nikienda Wipperfürth, hata kama safari zote mbili zachukua saa 1.5. Haya sio rahisi kujua hata kwa wenyeji. Haisaidii kwamba kila eneo lina mfumo wake.
Tangu mwezi wa 5 wa mwaka huu, tiketi inayojulikana kama tiketi ya euro 49 Inapatikana ambayo inawezesha wasafiri kutumia treni za mikoa na miji kote Ujerumani. Tiketi hii inafaa kulipiwa kila baada ya mwezi mmoja. Lakini ikiwa unataka kutumia ICE kwa njia ya haraka, tafakari kukata tiketi yako mapema vya kutosha.